Na unamwagiza mkurugenzi mtendaji wa TASAF awasimamishe kazi mara moja na kuendelea na hatua nyingine za kinidhamu dhidi ya maafisa washauri na ufuatiliaji 106 ambao itabidi wasimame kazi mara moja walioko katika halmashauri ambao ni maafisa washauri na ufuatiliaji walioshindwa kufuatilia na kusimamia mpango huu wa TASAF awamu ya tatu mpaka kupelekea kaya zisizostahili kuingizwa kwenye mpango na kuendelea kulipwa isivyostahili. Lakini vile vile naelekeza mkurugenzi mtendaji wa TASAF awasimamishe kazi mara moja na kuendelea na hatua nyingine za kinidhamu dhidi ya maafisa wa TASAF watano walioko makao makuu wanaosimamia mpango huu pamoja na meneja wa uratibu na mkurugenzi wa uratibu ambao kimsingi ndiyo viongozi ambao ni wasimamizi wao wakuu wa wale maafisa ushauri na ufuatiliaji na waratibu wengine. Aidha, naagiza ufanyike uchunguzi wa kina ili kubaini ushiriki wa maafisa hao na kuchukua hatua stahiki kwa wale watakaothibitika hao wanaosimamishwa. Sasa uchunguzi utafanyika wa kina ili kuona ni namna gani wamehusika kwa kina katika kuvuruga utaratibu wa utekelezaji wa mpango au kuwepo udhaifu katika usimamizi, ufuatiliaji na uwajibikaji. Aidha, mkurugenzi mtendaji wa TASAF ahakikishe uchunguzi umekamilika katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja kuanzia leo na nipate taarifa stahiki kuhusiana na uchunguzi huo.